Mtazamaji wa Wajina TV, hapa ni Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto ambayo inapatikana hapa wilayani Kasulu, mkoani Kigoma. Hapa kabisa jirani na uwanja wa ndege, barabara kwenda Kabanga, kuna mto mmoja unaitwa Mto Chai. Hapa mkono wa kushoto kama unatokea uwanja wa ndege utaiona shule ya Wisdom. Ni shule ambayo wazazi wengi wamekuwa wakiwaleta watoto.
Naitwa Mwalimu Genadius Cosmas Nyombi, ni mwalimu mkuu wa Wisdom English Medium Pre and Primary School inayopatikana katika wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Kwa leo tunafunga shule tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2023 na shule itafunguliwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kwa ufupi, Wisdom ni shule nzuri sana kwani inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa na inafanya vizuri katika mitihani ya ndani. Kwa mfano, mwaka 2023 watoto wa darasa la 4 walipata wastani wa 246, tukawa na wastani wa alama A bora na tukawa ni shule miongoni mwa shule chache katika mkoa wa Kigoma zilizofanya vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo, mwaka huu tumeanza vizuri tukiwa na masomo ya Kifaransa, tukiwa na mwalimu wa michezo ambayo michezo inafundishwa kama somo hapa, pia na masomo mengine. Kwa miezi mitatu ambayo tumekuwa na watoto hawa wamefanya vizuri sana. Na hapo tunawapa mapumziko kulingana na mtaala na kulingana na kalenda ya serikali kwamba watoto waende nyumbani wakapumzika kwa siku 14. Tumekuwa na michezo ili kuwaweka watoto wetu kiafya vizuri na kiakili. Tumekuwa na michezo ya utamaduni wa asili ambapo tumekuwa na Wasukuma wanaongozwa na walimu wao wa Kisukuma, wamefanya kazi ya kupresent utamaduni wa Kisukuma. Tumekuwa na Waha, wamekuwa na walimu wao, wameweza kuwasilisha Waha wanafanyaje na wanaimbaje, wanavaaje, wanakulaje, na makabila mengine ambayo yamekuwa ni mchanganyiko wakiwakilishwa na Wafaransa ambao ni Wakongomani ambao walikuwa wameandaa mila na tamaduni za Kifaransa kwa ufupi. Lakini pia tumekuwa na mila za madhehebu mbalimbali kama Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo yote ni kutaka kuwajenga watoto kuwa na uelewa kuhusiana na makabila yao, lugha wanazoziongea na utamaduni wao wa kikabila. Pamoja na hayo, tumekuwa na siku nzuri, tunawarudisha watoto wakiwa wamefanya vizuri sana kitaaluma, wakiwa wamefanya vizuri sana katika uwanja wa taaluma na nidhamu pamoja na michezo. Kwa hayo sasa, kwa wazazi na walezi ambao